Labda kitu ambacho kimewaumiza watu, Simba ina tabia ya kufanya vizuri katika mashindano haya, na kubwa ambayo lipo kwenye vichwa vya watu kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa Simba uwaga hawafungwi, especially kwenye mechi kama hizi. Sasa kilichotokea kimewa surprise watu wengi sana, lakini niseme Simba wameanza leo mchezo wakiwa wako down sana, yani hawakuonyesha kama wamekuja kwenye ushindani na kuangalia ile nature ya mashindano yenyewe the way yalivyo.
Kiufundi mwalimu ambao wanajaribu kuzungumza kwamba kipindi cha kwanza masuala ya post number 9 yale, pengine kwa kweli unaona ameleta athari kwa namna moja ama nyingine.
Of course mwalimu, that's why nimesema approach yake sijui, lakini kwa kweli ameanza kucheza bila striker. Unapocheza bila striker, kutumia midfield kwenda kufunga sio kitu rahisi sana, lakini baadaye wakati wakicheza Simba wamepata nafasi nyingi za kufunga hicho kipindi cha kwanza bila strikers, lakini kwenye second half game imebadilika baada ya kuingiza striker, hizo nafasi hazikupatikana. At the end of the day game imegeuka na wao kuja kupoteza mchezo kwa kufungwa goli moja. Yeah.
Umetazama Simba katika mchezo huu kwa namna fupi sana, kipi ambacho wafanye katika mchezo unaofuata ili waweze kubadilika katika mchezo unaofuata?
Kwanza wawe na utulivu kwa sababu kufungwa ni part of the game. Kwa hiyo wawe na utulivu kwa sababu bado wana mechi nyingi, watulie. Lakini kingine mimi niseme mwalimu Matola kwa sababu yeye ndo anajua mpira wetu wa Kitanzania. Akubali kumshauri mwalimu, yani na mwalimu mwenyewe naye akubali kushauriwa na Matola kwa sababu Matola ndio anajua hii nature ya mpira wetu wa nyumbani. Lakini kingine ukiangalia hata fitness level ya chini ya Simba haikuwa vizuri. Ilikuwa iko chini, that's why walikuwa wanacheza kama bonanza tu. Wanakimbia tu, hawajui wanafanya nini. Kwa kweli hawakufanya vizuri kama ambavyo watu wengi wamezoea kuwaona.
Ushauri wa mwalimu Matola ubezi wapi, technically au kimazingira?
Both, kwa sababu yeye ni assistant coach. Even if yeye ndo anasomeka kama kocha mkuu kutokana na nature ya vyeti au whatever, lakini yeye ni mwalimu ambaye yuko kwenye Simba kwa kipindi kirefu. Ni mtu ambaye amepokea walimu wengi katika hii Simba na kupata mafanikio mengi katika Simba Sports Club. Kwa hiyo Matola aheshimiwe na mwalimu anapomwambia sasa hivi tufanye hivi, amkubalie. Kuna tabia ya walimu wageni kutotusikiliza sisi wazawa, tunaonekana wabovu, na hata wapenzi wa mipira wa Simba na Yanga na nini, mambo mengi wanayo haya kutudharau sisi na kuwaona wazungu bora. Lakini mimi naweza kuwa na mdharau mkubwa sana wa walimu wa kizungu. Naona wanakuja kuchukua fedha nyingi, lakini hawana uwezo mzuri wa kufundisha kama ambavyo inatakiwa. Isipokuwa Watanzania wengi wana tabia ya kutuchukia sisi na kutuona hatustahili kuwepo kutokana na pesa ambazo tunatakiwa labda tunaonekana tutapata, basi wanaona hatuwezi. Lakini sisi tuna uwezo mkubwa na tunajua mpira. Tunachotakiwa kupata support ambazo wenzetu wanapata, mambo yanakwenda vizuri. Mfano mdogo, Hemed Morocco. Hemed Morocco ametolewa kwenye timu ya taifa. Mwalimu, unapopewa timu kuna mambo unaambiwa unatakiwa ukafanye kitu hichi. Morocco kaambiwa chukua national team kafanye vizuri. Jambo la kwanza alipeleka timu kwenye finali za CHAN. Jambo la pili kapeleka timu kwenye AFCON ambayo tutaenda kucheza mwezi unaokuja. Lakini kwenye CHAN tumemaliza quarter final. Mwalimu kama huyo unamtoaje kwenye timu? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavyo na vingine vinasababishwa na nyinyi waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu ambao mnatakiwa muufanye mpira wa nchi uwe juu, na nyinyi ndio watetezi wa watu wote. Lakini kuna baadhi ya waandishi ambao mimi nilisema wana roho mbaya, ni wale ambao wana maagent, ni maagent wa wachezaji wao. Kwa hiyo kama mchezaji wake hayupo, wanakuja na mizengo, matokeo yake inakuja tabu. Morocco alipewa juzi timu ya Simba, alienda kuisimamia mechi moja, lakini waliqualify Simba, lakini kidogo kwa shida timu ya kucheza vizuri. Hajawahi kufundisha, lakini watu wamembeza kwamba hawezi nini, lakini mtu wenyewe hata hajafundisha. Sasa vipi mwalimu ambaye kaja kaanza kupewa sifa nyingi, alafu matokeo yake kwenye club champion tumeanza kupoteza? It seems kwamba mechi tulizocheza zilikuwa dhaifu kuliko kwenye group stage.
Na hii
Kiufupi, hii leo Simba imeangushwa na mbinu za mwalimu au wachezaji wenyewe?
Sitaki kusema ndio, sitaki kusema hapana. Naomba mwalimu ajitathmini ili aweze kufanya vizuri, wana Simba furaha. Brigade.
asante sana mwalimu.